Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 Media, karibu katika dawati la michezo ambapo hii leo tunaangazia uwanja wa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club, wengine hivi sasa wanapenda kuwaita wa kimataifa, ambapo upo maeneo haya ya Bunju, Bunju B hapa. Lakini kubwa lilotuleta hapa ni mara baada ya kauli ya mwenyekiti wa bodi wa kurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji kusema kuwa ndani ya mwezi wa 5 basi uwanja huu utakuwa upo tayari kwa matumizi madogo madogo ikiwemo mazoezi na kadhalika.
Pia nataka nigusie kidogo jambo la uwanja wetu wa Bunju. Mungu ametusaidia kwamba uwanja wetu umeshatoka, yani tumeshamalizana na TRA, tumemalizana na TAKUKURU. Sasa hivi iko chini ya possession yetu. Tunangojea kwamba hii mvua kidogo ipite. Kwa hivyo Mungu akitujalia, kwenye baada kama wiki mbili tutaanza tena kumalizia ule uwanja, na Mungu akitujalia kwenye mwezi wa 5 basi tutakuwa na uwanja wetu wenyewe ambao tutaufanyia mazoezi. Lakini shabaha yetu sio uwanja tu, tunataka tuendelee kujenga hostel pale, tujenge gym pale, lakini pia madhumuni yetu na shabaha yetu ni kuinvest kwenye vijana. Kwa hivyo tutakuwa na youth academy.
Ndio sababu kubwa iliyotufanya sisi kuvutiwa na kauli hiyo na kutufanya tuweze kuwasili mahala hapa ili kuangalia kile kinachoendelea katika uwanja huu. Basi ungana nasi moja kwa moja Bongo5 Media uweze kuangalia mazingira ya uwanja huu, na hivi ndivyo kama unavyoweza kuona mitaro ikiwa tayari imeshajengwa na baadhi ya maeneo yakiwa yametayarishwa kabisa kwa ajili ya kuwekwa nyasi na kutengeneza mazingira kuwa sawa sawia mpaka mwezi wa 5 huo uwanja huu tayari umeshakamilika. Lakini kama unavyoweza kutazama mtazamaji wa Bongo5, tayari kuna baadhi ya vipande vya matofali ambavyo vipo hapa kwa ajili ya kuziba mitaro ambayo imeshachimbwa, lakini pia tayari uwanja umeshagawanywa gawanywa, tunasema partition, kwa ajili ya kuangalia namna gani ya kuweka nyasi bandia. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba alishasema hivi karibuni kupitia mkutano wake na waandishi wa habari kuwa wameshamalizana na TRA na tayari muda wowote mpaka ifikapo mwezi wa 5 basi uwanja huu utakuwa upo tayari kwa ajili ya matumizi. Lakini kumbuke kuwa kwa mara ya kwanza aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Evans Aveva aliutambulisha uwanja huu, na hivi sasa ukiwa unaendelea na prosesi kwa ajili ya kukamilika. Twende tukaungane na baadhi ya wakazi wa karibu na maeneo haya ili kuweza kuzungumza nao kuona kwa namna gani kwa upande wao wanaweza kutumia uwanja huu kama fursa ya kuweza kujipatia kipato chao. Mambo vipi?
Salama, niko poa.
Uko poa? Tumekuona umevaa jezi, kaptula, fulana, viatu vya mazoezi na ulikuwa unafanya mazoezi hapa ya mpira. Uwepo wa uwanja wa Simba hapa, wewe unadhani utakunufaisha vipi kama mchezaji mwenye ndoto za kufika mbali?
Kwa mimi najisikia vizuri kwa Simba kuja kufanya mazoezi hapa, kwa sababu nafurahia nitawaona wachezaji wakubwa kija kufanya mazoezi hapa. Nafurahia Simba kufanya hivyo.
Unadhani unatamani kukutana na mchezaji gani wa Simba hapa?
Kama vile Emmanuel Okwi, Kagere, hata Boko wote.
Una ndoto zozote za kuichezea klabu ya Simba siku moja?
Ndio.
Unawaambia nini sasa watu watazamaji, namna furaha yako itakavyokamilika siku uwanja huu utakapokuwa tayari kwa matumizi?
Nitafurahi sana kwa sababu hata mimi utaninufaisha, nitakuwa nafanya mazoezi hapa.
Mimi naitwa Saleh Banga maarufu kama Baba Muba. Mimi ni mfanya biashara katika eneo hili. Kwa hiyo uwepo wa hapa mimi kwanza kilichonivuta zaidi baada uwanja kupata taarifa au kuona unazidi kuendelea na matengenezo, kwamba na imani kabisa uwepo wangu hapa naweza nikafanikiwa zaidi endapo kama uwanja utazidi kuendelea vizuri na kumalizika, na imani kabisa kwamba Maendeleo nitayapata mimi pia kwa jamii yote ambayo tulikuwa maeneo haya na ambao watakaokuwa nje na mazingira haya, kwa sababu hii ni taasisi. Kama ni taasisi, basi manufaa yatapatikana kwa kila mmoja.
Una lipi la kuwashauri Simba sasa?
Ushauri kwamba ningewaomba kwamba wawe na changamoto kubwa kuendeleza uwanja ili kwamba mashabiki na watu wa kawaida kwamba tuzidi kuwa na imani ya moja kwa moja kwamba njia ya maendeleo iko karibu yetu.
Yeah, Masai, mambo vipi?
Safi, iko fresh.
Uko fresh? Tumetembelea uwanja huu wa Simba, lakini bahati nzuri tumeweza kuona mifugo ikiweza kupata malisho hapa. Naamini wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasimamia mifugo hii. Unazungumziaje shughuli zako za kulisha mifugo katika uwanja huu wa Simba wakati unajua ni uwanja wa watu?
Hilo ni sahihi, maana hapo itakuwa ikitengeneza vizuri itahamia sehemu nyingine. Maana hapa akitengeneza kila mtu nafurahi na kuja hapa najaa watu sana. Ndio hilo swali langu, ndio natoka hivyo.
Okay. Sasa ukikamilika uwanja unadhani wa mifugo yako utaipeleka wapi?
Itapeleka sehemu nyingine pembeni tu, lakini napenda kuangalia uchezaji hapa na ambayo nafanya mazoezi, ndio napenda hivyo.
Okay, wewe ni shabiki wa timu ya Simba?
Ndio.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kusekwa, ni mkazi wa maeneo haya ya Bunjubi, katika maeneo ambapo uwanja wa Simba upo. Mimi kama mkazi wa eneo hili la uwanja wa Simba, binafsi kwa faida ambazo ninaziona, faida ni nyingi sana. Kwanza, huu uwanja watu wanaweza ukaleta fursa mbalimbali, watu wanaweza wakaanzisha biashara mbalimbali, mtu anaweza akajiajiri kupitia na huu uwanja huu, akaanzisha kuuza maji, kuuza kitu chochote kile ambacho anaweza akauza na akapata pesa halali. Kwa fursa ni nyingi. Pia naweza nika fursa nyingine tena kwa hasa kwa vijana. Kuna vijana wengi ambao wapo mitaani, unaona, hawana ajira. Kwa endapo uwanja Mungu akisaidia ukaanzishwa, vijana ambao wapo mitaani wanatembea tembea hawana kazi yoyote, wanaweza wakaanzisha wakati wa hamasa. Kwa nini fursa imesogea karibu? Hata yule alikuwa hana hata lile wazo la kwamba mimi nilikuwa sina hata wazo la kuanzisha hata kibiashara chochote kile, anaweza akavutiwa na hii fursa ya uwanja wa Simba. Unaona? Pia kwa wakazi wa hapa karibu wa huu uwanja wa Simba, pia na yenyewe ni fursa, kwani uwanja wa Simba au fursa kama hii ikija katika eneo fulani, wale wakazi wa maeneo hayo lazima wapate faida mbalimbali. Mfano kwa huyu naweza nikasema kama msimamizi au manager wa huu uwanja wa Simba au msimamizi wa klabu hii ya Simba, anaweza akatoa misaada mbalimbali kwa wakazi wa karibu. Anaweza akatoa eza mabomba ya maji au akaanzisha shule ambao pia kama faida ya wakazi ambao wanakaa katika eneo hili la uwanja wa Simba.
Ya mtazamaji wa Bongo5, huu ndio uwanja ambao Simba wanatarajia kujenga hosteli maeneo haya, lakini ukiachia mbali hosteli tu watajenga gym maeneo haya, lakini kutakuwa na swimming pool pia maeneo haya, na unatarajiwa kuwa uwanja mzuri na wa kisasa kwa ajili ya mazoezi wa klabu kubwa kama Simba ambayo ni ukizungumzia klabu kubwa Tanzania na Afrika Mashariki huwezi kuiacha Simba Sports Club. Basi endelea kutazama uwanja huu ambao hivi sasa upo kwenye ukarabati na hivi punde ifikapo mwezi wa 5 unatarajiwa kuwa ukamilika na kuanza kutumika. Na tumezungumza na baadhi ya wakazi wa maeneo haya kuzungumzia fursa kadhaa ambazo wao wanadhani wanaweza kanufaika kutokana na uwepo wa uwanja huu. Wamezungumza. Basi sina la ziada. Jina langu ni Hamza Fumo wa Bongo5.